Heyo, karibu kwa mara nyingine tena kwenye YouTube channel yako nambari moja katika masuala ya kutoa maoni, uchambuzi, kudadavua na vitu kama hivyo katika maeneo tofauti. Soka na muziki ndio sehemu ambazo nimebobea sana katika kuweza kuzidadavua kwa namna moja ama nyingine. Hii ni Gosachuma TV na mimi ni Gosachuma President, na leo once again we gonna react a highlight ya moja kati ya game kubwa zaidi ambazo zimepigwa katika dimba la Benjamin Mkapa, Afrika Mashariki, jijini Dar es Salaam, tukishuhudia miamba miwili ikishuka dimbani kati ya Simba dhidi ya Yanga, nikiwa namaanisha hivyo ya kwamba leo Yanga walikuwa ugenini. Hii ni dabi ya tano katika zile dabi tano kubwa Afrika, lakini ndo dabi yenye mwamko zaidi kuliko dabi zote ambazo zinapatikana Afrika kwa sababu tu ya uzao ambao niko nao. Na leo tunaenda kutazama kile ambacho kimetokea. Tulitazama wenye matokeo wanayajua tayari. Mtu amekula kono la nyani pasi na shaka yoyote, kokolo wala ngendembwe. Ilikuwaje kuwaje? Nataka tuende pamoja kutazama highlight za mchezo mzima, kikosi pamoja na zile kosa kosa za hapa na pale na makosa iliyopelekea timu ya Simba Sports Club kupoteza kwa jumla ya mabao 5-1 dhidi ya Yanga, moja kati ya vikosi imara zaidi ambavyo vinapatikana na timu ambayo ipo katika zile timu 10 bora ambazo zinawania tuzo ya timu bora ya msimu. Tabulele, unataka ni ugomvi sasa, mimi simo katika humo. Tuende kutazama, tuanze moja kwa moja na kikosi cha Simba Sports Club ambapo golini alianza Aishi Manula ambaye takribani msimu mzima na nusu hakuweza msimu na nusu msimu wa msimu uliopita hakucheza ligi, lakini pia msimu huu pia hajacheza mechi kibao, na hii ndio mechi yake ya kwanza kukaa golini Aishi Manula. Robertinho coach ameamua, Oliveira ameamua kucheza kamari ama aliamua kucheza kamari ya kumwanzisha Aishi Manula baada ya kelele nyingi sana za kuonekana Lakred Ayub yule Mwarabu kuwa hana uwezo mzuri wa kudaka kutokana na makosa kadhaa ambayo ameyafanya, na Simba ilikosa clean sheet. Lakini vile vile Ali Salim ambaye ni kijana pia naye ameonekana na makosa mengi, kwa sababu licha ya yeye kudaka mechi takribani 3, 4, 5 hana clean sheet hata moja. Kwa hiyo anaruhusu goli katika kila mechi ambayo amecheza Ali Salim. So akaona sasa nirudishe mkongwe Aishi Manula golini. Kilichomkuta Mungu ndio anajua, na tunaenda kutazama, je, kuna makosa ya Aishi Manula katika hili ambalo limeenda kutokea? Tutatazama moja baada ya nyingine na kudadavua, kuchambua na kuelezea pia kile ambacho tunaweza kukielezea kinagaubaga. Lakini pia namuona Shomari Kapombe ambaye huyu ni regular starter first 11 kama kawaida, ana msaada nje Israel Patrick Mwenda, lakini ana msaada nje Duchu. Lakini tunamwona Mohamed Hussein Shabalala, yeye katika usajili wa msimu huu hakuna mchezaji ambaye amesajiliwa maalum kama nambari 3 kwa timu ya Simba. Kwa hiyo yeye yuko pekee, mwingine akicheza basi ni mchezaji ambaye watamlazimishia ni kiraka, lakini hawana namba 3 mwingine zaidi ya Mohamed Hussein. Lakini Che Malone Fondoh huyu ameingia moja kwa moja kwenye kikosi, lakini toka ameanza kucheza sidhani kama wana clean sheet zaidi ya 3, 4, 5. Na Inonga alipata majeruhi hapa na pale, kaenda karudi, kaenda narudi, lakini back and forth zote kuna wakati naye anaruhusu magoli pasi na shaka yoyote. Fabrice Ngoma ameanza kuingia taratibu kwa kumtoa Muzamiru Yasin. Alianza kumtoa Sadio Kanouté, wakawa wanacheza Ngoma na Muzamiru Yasin, lakini baada ya kuonekana kwamba Kanute pamoja na Ngoma wamefanya vizuri mechi za Al Ahly, basi ikaonekana Mzamiru Yassin Selembe aanze kukaa benchi. Kwa hiyo ameanza kukaa benchi. Jean Baleke ni mmoja kati wanayemlilia na ni kiongozi wa magoli kwenye klabu ya Simba, lakini Saido Ntibazonkiza fundi huyu wanamjua na asisi za kutosha. Clatous Chota Chama amefanya vizuri sana pamoja na mgeni rasmi mkandaji Kibu Dennis Kibu Denga Drogba wa Bongo, naye ameanza katika kikosi. Kwa hiyo hichi ni kikosi kile kile ambacho kilianza hata wakati wanawakanda zile goli kadhaa. Basi ambaye hakuwepo nadhani atakuwa ni Fabrice Ngoma pamoja na Che Malone Fondoh. Hebu tutazame tena.
Hiki ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Wa kikosi cha
Yanga wameangusha mziki wa Djigui Diarra, mmoja kati ya magolikipa bora kabisa Afrika na anawania tuzo ya golikipa bora. Kwasi yao yao yoyo, mmoja kati ya fullback ambazo Zimemfanya mdogo wangu Shomari Kibwana aseme kazini kwangu kuna kazi na kuna kazi kwelikweli. Lakini kuna Joyce Lomalisa Mutambala Joyce, sawa sawa, tutakwenda hapa waziri wa maji Ibrahimu Abdullah Policeman Baka, moja kati ya vitasa kwelikweli vinavyopatikana katika klabu ya Yanga, na leo ameanza baada ya kupumzika mechi kadhaa akiwa anacheza Bakari Nondo Mwamnyeto captain. Dickson Job leo ndo alikuwa captain, wamecheza na Ibrahim Bacca, vijana hawa, kwa hiyo imeonekana wana uwepesi wa kutosha wa kukimbia wings zote mbili. Khalid Aucho kama kawaida yuko pale ametuliza kiungo. Max Nzengeli waziri wizara asiyekuwa na wizara maalum anacheza popote, lakini amecheza kama liwinga. Mudathir Yahya, Iniesta fundi naye yuko katikati pale. Kennedy Musonda kuna mechi kadhaa hajaanza, akianza Clement Mzize, lakini leo Musonda akaonekana kuaminika zaidi katika dabi ya Kariakoo. Sijajua imekuwaje, lakini ameaminika. Aziz Ki kama kawaida pamoja na pacha wake Pacome Zouzoua. Twende kutazama highlight.
Yanga kina mabadiliko ya wachezaji wawili. Robertinho Robert Oliveira Goncalves, lakini ikiwa ni dabi yake ya pili baada ya kupoteza taji la ngao ya jamii pale Tanga, Miguel Gamondi.
Oliveira Robertinho, moja kati ya makocha wako kwenye kiti moto.
Mambo yote yako vizuri. Arajiga ameanzisha kipenga kile kwa maana ya kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Simba dhidi ya Young Africans leo hii itafahamika nini kinatokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Manula Aishi wakiwa ndio wamerejea.
Yanga walianza kwa kuwapa mpira Simba wacheze, lakini Simba hawakutaka kukaa na mpira pia.
Hii itafahamika nini kinatokea katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Manula Aishi wakiwa ndio wamerejea tayari. Stefan Aziz Ki kapeleka mpira kwa kisigino, takupita tena lakini anakataliwa, wakiambiwa tayari wameshaotea. Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale, Ataula yao kwanza na mimina cross ndani.
Zouzoua. Bwana Bwana Yo yo.
It's Kennedy Musonda Taburere
Unajua mimi nilikuwa siona hebu sameni kwanza la oh, kabla hajamalizia tabulele la, inabidi hiyo sharti. Ukisikia tabulele sharti lazima useme la. Sikuona kwa uzuri kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye simu, so unajua niko Marekani, so muda ambao unacheza niko kazini na vitu kama hivyo, lakini nilikuwa naiangalia game. Sasa naiangalia vizuri hapo kwenye laptop yangu kubwa kabisa, so pasi na shaka yote naona vile vitu ambavyo vinaenda. Umeona mtu kama Pacome Zouzoua, nimemwona kwenye scenario mbili lakini zikiwa kama ni pre-assist si pre-assist, lakini katika kuanzisha mashambulizi hili ni moja kati ya shambulizi ambalo limeanzishwa na Pacome Zouzoua, ambapo amemtambuka mtu katikati, akamtambuka tena beki, akamwaga maji, wakaokoa, akaikuta yuwa akampunguza mtu akamwaga maji. Musonda alikuwa kwenye right place. Unaangalia Inonga, yani yuko katikati ya Inonga pamoja na Che Malone Fondoh, wanamwacha anapiga free header. Free header. Let's look again.
yao kwanza na mimina cross ndani.
Free header. Huyu ni Shomari Kapombe, niwie radhi.
Kennedy Musonda
Huyu ni Shomari Kapombe.
anakataliwa. Hiki ndio kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Lakini hapa ndo napokuja samanini kidogo.
Goncalves vizuri.
Nataka nichambue vizuri kidogo katika hili.
Arajiga ameanzisha kipenga kile katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Shida iko pale pale, Ataula yao
Naombeni nichambue vizuri katika hili. Tuangalie vizuri hili goli ambapo mwisho wa siku mimi sielewi kitu gani kimetokea hapa. Unamuona Che Malone Fondoh yuko Baka Inonga yuko juu kabisa huku. Alafu hapa katikati kuna Kapombe kazama, Fundo kazama. Unajiuliza huyu huku Baka anafanya nini? Alikuwa ameenda kumzuia, okay, ameenda kusaidia kwa nani? Kwa Pacome Zouzoua. Lakini mpira sasa anao huyu Yao Yao. Yao Yao anaenda anapunguza mtu.
bado
Anapunguza mtu, Chama kakava. Shabalala anaenda kuchaka kave yake.
shida iko pale pale,
Sehemu ambayo upo hapa, what are you doing here? I don't know. Na huyu Ngoma ambaye yuko nje ya boksi, sijajua imekuwaje, kwa nini. Okay.
Huku Aziz Ki hana mtu kwa sababu tu imebidi sasa, kwa sababu Inonga kaondoka, Shemaron naye yuko juu, umeona anashindwa kumaki mtu. Unamwona Maxi Nzengeli yuko mwenyewe, lakini unamuona kabisa na Kapombe anaingia ndani kukava nafasi ambayo alitakiwa awepo, kama sio Inonga basi ni Shemaron Fundo, lakini unaona huku Aziz Ki naye anaiomba, alafu huyu bila kuangalia nyuma hajui kama amemweka nani anayeomba katikati hapa, Musonda kawekwa katikati. Sasa beki zimeshindwa kujiangalia zimesimamaje zenyewe na mpira unaenda wapi, mtu anamwaga maji imo,
Taula Yao Kouassi na mina cross ndani. It's Kenneth Musonda.
wanalaumiana
Taburere la wananchi Young Africans.
la
Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0.
naishi naye. Kuna mtu kapigwa chenga ya kibwege sana hapa,
Yao Kouassi Attohoula,
Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano.
Chama yule.
Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayub
Yao Kouassi Attohoula anaenda kukoa cross ile jeshi. Oh. Kenneth Musonda anaijibu kwa kuipokea fresh sana, free header.
Kabadilisha tena kwa Kibu Dennis Prosper. Kibu Dennis yuko na mpira ule, ameweka mpira mrefu mbele, lakini haya ameshapokwa mpira ule katika eneo la hatari, lakini anakwenda kucheza tena na mwamuzi ampuliza kipenga, ni free kick.
Hii katoa boko. Hii kadi ya njano sio mwisho.
Amefanya foul na kadi ya njano moja kwa moja anaoneshwa, ikiwa ni dabi yake ya 11 hii na ana bao moja tu mpaka sasa. Chama Clatous anakataa Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona. Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule, Kibu Dennis pale pale penye mshono.
Ish kububenga.
Kibu Dennis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans. Derby Day, mechi ni ngumu hii. Free header, Kibu Dennis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Dennis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika header.
Hapa hamna hata mtu aliyeruka.
Yuko na boli bado, anaangalia wapi apitishe mpira. Kibu Dennis kapitisha kwa Shomari Kapombe. Kapombe Shomari adhibiti tena boli ile, akikutana na upinzani wa hali ya juu kutoka kwa Ibrahim Abdullah Ibra Bacca na Joyce Lomalisa amekwenda kusaidia. Kibu Dennis Prosper kama mgeni rasmi kenda pale naye kusaidia. Pacome endelea kusogea tena na mpira, Zouzoua Pacome amekatisha katikati yao.
Ilikuwa msimu. Pacome kaiweka.
Pacome Zouzoua ameuteka pembeni kule, yao na mina ndani huku mpira unapita ule katika eneo la hatari.
Pacome anavyocheza mpira kama rais.
YouTube Music is a music app with over 80 million official songs. That's so many songs you could keep listening until your great, great.
Oya, na dakika 12 tuangalie kwa haraka haraka.
Pacome amekatisha katikati yao.
Twenzetu.
Pacome Zouzoua ameutenga pembeni kule, yao na mina ndani huku mpira unapita ule katika eneo la hatari. Ametambaliza mpira ule bado kwenye umiliki wa Simba. Kibu Dennis Prosper jaribio lake linakwenda nje.
Kibu.
Hey.
Yaani Kibu kisa kafunga anataka kufunga kawe Mbagala, ameliona shati sana au nini?
Imemnogea Kibu Dennis.
Vimemnogea. Vimemnogea kweli.
Apelekwa mpira lakini anakataliwa na Stefan Aziz Ki akitaka kupita lakini amekataliwa katika njia na Fabrice Ngoma Luamba, na mwamuzi anajisachi kadi ya njano.
Hapa pa.
Kwanza lilikuwa kosa la Tanzania One Aishi Manula, ule mpira usingepita kwa Ngoma kama angekuwa na neti katikati ya miguu yake.
Imebidi.
Azunguka wote wawili hao nyota wa zamani wa Azam. Pacome Zouzoua akabilisha mpira katika nafasi. Mudathir takwenda mbele zaidi lakini imeshindikana na mwamuzi anasema kabumbu iendelee.
Tuta hili.
Shomari ambaye alilala kwenda kucheza huo mpira alifanikiwa,
Tuta hili. Huyu kamuona, anamwangalia kabisa. Anamwangalia, anaenda anamdaka.
lakini
Hapa alikuwa hajaanza hata kuruka. Anamdaka miguu.
goti
Anamdaka miguu, mikono kaifanya hivi kabisa. Yaani mikono kaifanya hivi, sio kwamba anajizuia.
la Mudathir kaenda kumgonga wakati anaruka.
Tuta hili.
Simba Mohamed Hussein
Pale alijifanya kuumia baada ya kuona kabisa lile ni tuta.
apitisha pasi pembeni kule kwa Kibu Dennis. Kibu endelea kusogea tena Kibu Dennis Prosper Kibu Denis, mpira wake unakwenda nje.
Kibu Denis Kibudenga ashafanya ndalilo. Ha.
Yao kwa Satora akamwachia space, akapita katikati ya wachezaji wawili wa Yanga, lakini target haikuwa on, ilikuwa ni off.
Yao anapitisha mali ile Kenneth Musonda. Musonda Kenneth.
Kapiga.
Jaribio lake linakwenda nje.
Mara pili akaamua tokee nje ya box. Pasi nzuri ambayo ilisetiwa na Stefani, alikuwa anaiomba akaamua kupiga mwenyewe.
Azizi anavyoigusa.
Unaona ni eneo ambalo viungo wa Simba Yao Kouassi amekuwa bora sana,
Haya, Lomalisa Mutambala anajaza ndani katika nafasi, mpira unapita ule.
Weka!
Umepita, ilikuwa nafasi nzuri sana hii kwa wananchi kufanya jambo.
ambayo ilitengenezwa na Joyce Lomalisa, mpira ambao ulihamishwa kutoka mashariki mwa uwanja mpaka magharibi ukafika upinde wa mguu umezungushwa, lakini Kennedy Musonda alipishana na mpira
Bwana kaimwaga hivyo hivyo. Ai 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 ai.
Stefan Aziz Ki anajaza ndani kwa nakataa Aishi Salum Manula. Anyosha mpira mwingine katika nafasi unakataliwa.
Imewekwa tena.
Fabrice Ngoma Luamba amecheza wa kwanza. Anajaza ndani kwa nakataa Aishi Salum Manula.
Kazifanya double save hapo.
umezungushwa, lakini Kennedy Musonda alipishana na mpira
Hizi double save. Bwana ilikuwa.
Stefan Aziz Ki anajaza ndani kwa nakataa Aishi Salum Manula.
Hii bwana, kuna mtu alikuwa anaweka mwenyewe avuni.
Anyosha mpira mwingine katika nafasi unakataliwa. Fabrice Ngoma Luamba amecheza wa kwanza yeye. Stefan Ki Aziz anakataliwa tena na Sadio Kanute.
Oh, Azizi.
Unaondoshwa mbali juu zaidi Chama Clatous. Henock Inonga Baka. Weka mpira ule katika nafasi.
Imeenda.
Shomari Kapombe katika line.
Weka vitu.
Kapombe Shomari anaweka pass ndani inakataliwa, unaondoshwa mpira katika eneo la hatari.
Wanachelewa kwenda watu.
Amefanywa madhambi na Mudathir.
ambao Joyce Lomalisa aliruhusu Shomari Kapombe kuingia kwenye 18, lakini pasi ile ilidhibitiwa, wananchi wakaondoa.
Hamna mtu aliyefika.
Nafasi nzuri ambayo aliitengeneza Simba hapa. Maxi na Henock Inonga amekataliwa. Henock Inonga Baka Varane mpaka kwenye dakika hizi 45 za kipindi
Kwa hiyo Varane akaanza kumletea mashauzi dakika za mwisho. Okay, that's why imekula kwake.
cha kwanza. Aishi Salum Manula tayari ameshaokota kunyavu. Kipo ndani yake katika hili kalai. Wengine wanalita Lupaso. Kipindi cha pili tayari kimeshaanza. Ni dabi ya Kariakoo, Simba dhidi ya Yanga 1-1 mpaka sasa katika ubao wa matokeo. Mimi ni Gharib Mzinga, mwenzangu ni Ayub Hijo. Cha timu bora ya mwaka 2023 kupitia shirikisho la kandanda barani Afrika CAF.
Kaiweka mbali mama.
Mpira mrefu katika nafasi, Kibu Denis Prosper.
Asante kipa. Yeah.
Djigui Diarra ametokea mbele kwenda kupunguza hatari, na Kibu Denis Prosper yuko chini akiwa anaugulia maumivu.
Pale Djigui Diarra kaonyesha kweli.
Ameweka ile sura ya kikatili.
Ile inaitwa kula zote.
Goalkeeper sweeper baada ya mpira kudunda kwa mara ya kwanza, alikuwa wa kwanza kwenda kucheza, aliweka mguu akutoa mpira, lakini ule mkasi ambao aliupiga ulienda kumkusanya pia Kibu Denis ambaye alikuwa yupo kwenye kasi akiwania ule mpira.
Ile inaitwa kula zote. Mpira na mtu vyote viende, afu hamna foul.
Aliweka mguu katika eneo ambalo kichwa cha Dickson Job kilikuwa hapo.
Ndio ilivyo.
Anaonyeshwa kadi ya njano Chama Clatous.
Chama.
Hii ni dabi yake ya 11. Cross nzuri sana ya Mohamed Hussein, lakini yeye alitanguliza mguu katika eneo la kichwa cha Dickson Job,
Ish.
Enda na njia tofauti, anaondoka sasa Saido Ntibazonkiza. Na kwenda mbele zaidi Saido yuko na mpira, anauacha mpira mmoja Chama Clatous kaweka mali katika nafasi.
Kaiweka.
Baleke inakula chuma. Inarejea tena ndani eneo la kuchezwa hapa kwa Mzuzwa.
Kumbe walikosa goli wao kwanza.
na aliingia ni Luis Jose Miquissone. Michezo miwili ya mwisho
Kwa hiyo Kibudenga alitoka, aliumia.
Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga, Stefan Aziz Ki. Aziz Ki Stefan na mpira ule. Kabilisha mali katika nafasi.
Unakuta kabisa mtu kaenda kukaba huku. Okay. Tayari watu washapotea. I don't know.
ya mwisho.
Haya, anaendelea kuondoka tena
Washapotea hapa. Katikati hamna hata mtu. Baleke ndo anafukuza.
Yanga, Stefan
Simu tayari mwenzake Kanuti sijui na Ngoma sijui hata wako wapi sehemu hii. Yani kwa nini walienda kote huko mbele huko kwao? Walikuwa wamebaki kwao huko, watu wanakuja.
Aziz Ki.
Hamna hata mtu anaenda kusaidia.
Aziz Ki
Kwa hiyo huko zimebaki beki nne tu zile 4-4-2. Alafu hawa mbele wako watu watatu. Kwa hiyo watu watatu, watu wanne wanafungwa na watu watatu. Na imepitishwa mbele.
Stefan na mpira ule. Kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli.
Kapiga kwenye mguu.
Welcome to Cahaba Dermatology's open house. Are you ready for your transformation?
Ah, God damn this boy. Tuendelee.
Tabu ipo pale pale.
Tabulele.
Ni wananchi Yanga, Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji.
Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha na mbuli ya tope.
Kaipiga mguu wa kushoto hivyo hivyo.
Endelea kusogea tena na mpira ule Zouzoua. Zouzoua Pacome, no look pass katika nafasi nzuri.
Zuzu kaiweka.
Maxi anakataliwa.
Ay, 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 ay.
Unaondoshwa na Mohamed Hussein Zimbwe. Aendelea kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua.
Pacome kachukua kamtoka.
Weka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stefan Aziz Ki Tumbadi.
Yaani unaona kabisa Ngoma anakaba kwa macho, Kanuti anakaba kwa macho.
Aendelea
Angalia, Kanuti anafukuza upepo wakati Mudathiri yuko hapa.
kumuonesha
Haya, huyu Che Malone Fundo ameenda kumweka Mzize.
kocha wa Ivory
Yeah, Mzize yuko onside. Mzize yuko onside.
Coast
Oh. Where is my charger? Ngojeni kwanza. Tunamalizia, naona hapa kuna jambo linataka kutokea tukose uondo. My man, my man, my man, what's going on here? Yanga oga mpaka huku. Ah, twenzetu.
Pacome Zouzoua. Weka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia.
Mzize kaiweka uchochoro.
Stefan Aziz Ki
Ngoma anakaba kwa macho.
katika nafasi Mzize Clement.
Huyu anakaba kwa macho Che Malone Fundo.
Clement
Mzize anaiweka watu wangapi? 1, 2, 3. Kaiweka katikati ya Shomari Kapombe na Ngoma. Katikati pamoja na Inonga.
Mzize ameweka mali
Ameenda kuchukua mpira katikati ya watu watatu na anaupiga pale pale.
katika njia.
Ah, yeah.
Stefan Aziz Ki Tumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa,
Happy birthday Chicharito.
tumekutana tena hapa.
Ah, Chicharito ndo mshikaji wake sana.
Katika orodha ya upachikaji mabao alikimbia Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast, akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi, Mtumbadi Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, akaandika msumali wa tatu kwa Young Africans.
Kaiweka. Kaiweka.
Mambo mazuri kwa Yanga.
Kaichukua, kaitokea kwa nyuma.
Utasifu ambacho kakifanya Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatekwa kwa Clement Mzize,
Aya. Kapigwa tobo Manula. Ayayaya, mpira umepita katikati.
Toka Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali katika njia Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi Maxi, acha hiyo,
Mzize tena anamfukuza babu. Sasa hapa najiuliza hawa walikuwepo wapi?
acha hiyo. Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan,
Che Malone Fundo kashazungukwa.
mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatekwa kwa Clement Mzize.
Yaani kuna
akaandika msumali wa
wakati Aziz Ki kama anakosea hivi mpira. Yaani hapa kama kai control vibaya hivi,
tatu kwa Young Africans.
lakini mtu kapita hivyo hivyo na control yake mtu kapita hivyo hivyo.
Mambo mazuri kwa Yanga.
Utasifu ambacho kakifanya Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatekwa kwa Clement Mzize,
Kaitokea huko.
Toka Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali toka Pacome Zouzoua,
Ah, Mudathir. Haya, Pacome Fundo kaona. Hii sio offside. Aha.
Clement Mzize,
Oh. Inonga kamuweka.
Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali katika njia Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi Maxi,
Ah, Inonga kamuweka. Da. Inonga zote anaziangalia tu, yani Inonga zote anaziangalia, inapita hapa miguuni kwake.
ameweka mali katika njia Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi Maxi,
Si uona sasa? Du.
acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti, acha hiyo.
Watu wamesha.
kwa Clement Mzize.
Toka Pacome Zouzoua, Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, ameweka mali katika njia Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi Maxi, acha hiyo, acha hiyo.
Usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto, huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stephane Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, anatap in mpira. Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize, asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu.
Clement Mzize katika moja na mbili anacheza na Stephane Aziz Ki, mali katika nafasi Pacome.
Pacome.
Pacome Zouzoua anaupaisha juu. Ali Salim akiwa yuko nje, yeye ndo alikuwa kidaka mechi za hivi karibuni, kipindi ambacho Aishi Salum Manula alikuwa anakosekana.
Pacome imekuwaje hapa tena?
Mzize katika moja na mbili anacheza na Stephane Aziz Ki, mali katika nafasi Pacome.
Imepita uchochoroni ile.
Pacome Zouzoua anaupaisha juu. Ali Salim akiwa yuko nje, yeye ndo alikuwa kidaka mechi za hivi karibuni, kipindi ambacho Aishi Salum Manula alikuwa anakosekana.
Na Putin Sadio Kanouté wote wakiwa wako bench.
Vitu vigumu hivi.
Mudathiri Yahya
Weka mpira mrefu mbele, unajibiwa kwa kichwa. Stephane Aziz Ki mali katika nafasi ile, Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty.
Imewekwa tena.
Ni madhambi yamefanyika ndani ya box ya Arsenal.
Weka hapa, umekata.
Anaendelea kusisitiza kwamba huo ni mkojo wa penalty, ama ile tako kushindwa kufanikiwa inampa nafasi Max Mpia Nzengeli.
Ai, akaitoa ile. Kamtafutia yule.
Katika nafasi Pacome,
Wangempa Max tu apige hat-trick.
alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili. Ayub
Amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Kwa sasa mzee wa Sarut, shabiki wa Simba
ya Hispania, Stefan, jaribio lake limekwenda nje ya target.
Da, vitu vigumu sana hii.
Paliposalia hapa ikiwa dakika zimezidi kukimbia. Wakati huo Ibrahim Abdullah Ibra Baka akiwa anachinja kwa nje.
Baka anasema wamechinja.
Cheza tena nyuma katika safu ya ulinzi. Muda wote Ahmed Arajiga atazimaliza dakika 90 za mchezo huu, na kabla kumaliza maneno yangu tayari dakika 90 za mchezo zimemalizika.
Shaisha hiyo.
Mchezo ulikuwa na ushindani kutoka pande zote na tumepata
Huo ndo mchezo wa Simba na Yanga, na Simba kitendo chake cha kuwa kuruhusu magoli tulishasema muda mrefu, baadhi ya watu wa maoni kwamba ipo siku kitanasia, ipo siku atakutana na watu wanafunga kwelikweli, na ukikutana na Max Nzengeli, Aziz Ki sasa hivi wako kwenye form mbaya. Achana na Pacome, Max Nzengeli, Aziz Ki wote kwa sasa hivi wana magoli 7. Wote sasa hivi wana magoli 7. Wakati huo Aziz Ki tayari ameongoza assist, alafu kuna yule Yao Yao naye ana assist 5, ndo anaongoza kwa assist. So Yanga inacheza pembeni, Yanga inacheza katikati. Kwa hiyo kwa wakati wowote wanaweza kukupiga. Sasa Simba walikuwa labda wanazuia katikati, hawajui kuna watu wanatoka pembeni. Wameenda kuzuia pembeni, kuna watu wamepita katikati. Hii shughuli ni kubwa. Robertinho kazi anayo. Ameshindwa kufanya sabu, ameshindwa kuchagua kikosi. Lawama kubwa itakuwa kwa Aishi Manula. Mimi naitwa Goza President. Like, comment, subscribe, share. Niambie unadhani kwa nini Simba kapoteza? Ni uwezo wa wachezaji wa Yanga ama ni ubovu wa mwalimu wa Simba? Twende hapo.